بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid lil-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia al-fasl ar-rabi' fi bayani manhaj al-Qur'ani fi ithbati wujud al-Khaliq wa wahdaniyatihi, mfumo wa Qur'an katika kuthibitisha uwepo wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mmoja, hana mshirika na yeye. Qala manhaju al-Qur'an fi ithbati wujud al-Khaliq wa wahdaniyatihi huwa al-manhaj alladhi yatamashsha ma'a al-fitr al-mustaqima wal-uqul as-salima. Mfumo wa Qur'an katika kuthibitisha uwepo wa muumba na kuwa ni mmoja ni mfumo ambao wawiana na kwenda sawia na umbile la mwanadamu lililonyoka ambalo halijapotea na akili zilizo salama. Kuna akili za baadhi ya watu zimeshachafuliwa, lakini wale wenye akili ambazo ziko salama ambao waliokusudiwa katika kitabu cha Allah kila wakati utajwa ulul albab, wale wenye akili. Wadhālika biiqamati albarahin as-sahihati allati taqtani'u biha al-uqul wa tusallimu biha al-khusum, na hilo ni kwa kusimamisha hoja zilizo sahihi, ukinaisha yule mwenye akili akili yake, wale wenye akili akili zao ukinai, na yule anayejadili na kuleta mzozo hujisalimisha katika hujja kama hizo. Wa min dhalika, kisha hapa atataja orodha ya mfumo wa Qur'an katika kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine leo tugusie hili la kwanza. من المعلوم بالضرورة أن الحادث لا بد له من محدث. Ni jambo ambalo lajulikana kwa dharura kuwa hakuna tukio lolote isipokuwa kuna yule aliyelifanya lile tukio, aliyelifanya liwepo tukio kama hilo. هذه قضية ضرورية معلومة بالفطرة حتى للصبيان. Hii ni qadhiya dharuria ambayo yajulikana kwa maumbile ya mwanadamu hata watoto wadogo. Kisha akataja mfano wa ajabu hapa kuchekesha kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Sema fa inna as-sabiya law darabahu daribun, mtoto mdogo lau kama mtu atampiga, kwa mfano mtoto mdogo akampiga, wa huwa ghafilun la yubsiruhu, wakati huo yule mtoto alikuwa amezubaa, yuko katika ghafla, hajui, akaja kwa nyuma mtu akampiga, hamuoni. Pale pale yule mtu aliyekuwa ubavuni yule mtoto, laqala, atamwambia man darabani, nani amenipiga? Mtoto mdogo tu auliza nani amenipiga, sababu haiwezekani kuwa mimi nimepigwa hapa na hakuna mtu amenipiga, kuna mtu amenipiga hapa. Falau qila lahu lam yadribka ahadun, lau kama utamwambia yule mtoto hakuna yeyote aliyekupiga, lam yaqbal aqluhu an takuna ad-darba hadathat min ghairi muhdithin, hawezi kukubali yule mtoto, akili yake haikubali kuwa kule kupigwa kumetokea bila ya mtu kufanya nini, kufanya kile kitendo cha kumpiga. Hawezi kukubali, mtoto mdogo hawezi kukubali. Fa idha qila fulanun darabaka, yule fulani ndiye aliyekupiga, Baka hatta yadhriba dharibahu, na mtoto yuko hivi atalia mpaka alipize, mpaka alipize kwa huo umempiga. Walihadha qala ta'ala, tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao wameumbwa pasipo kutokana na kitu chochote, yani wamekuja pasipo na kitu chochote kwa asili yao, hawakuumbwa na kitu chochote, au ni wao ndio waumbaji? Kuna wawili, kuna muumba na kiumbe aliyeumbwa. Sasa wewe chagua moja katika wawili. Je, wewe ndiye muumbaji? Ikiwa wewe si muumbaji uliyejiumba nafsi yako, basi lazima ukubali la pili kuwa wewe umefanya nini? Umeumbwa. Na kila mmoja leo akubali hapa, kabla ya miaka 150, nikisema 100 labda kuna wazee wa miaka 100 kama yule mzee ankaa pale, labda afika 100, sijui afika 100 Sheikh Salim. Tayib, labda aweza kusema lilikuwepo. Tuseme miaka 150 iliyopita, nani hapa atasema alikuwepo kabla miaka 150 iliyopita? Hakuna mtu anaweza kusema mimi nilikuwepo, sio? Ukaja, nani aliyekuleta hapa? Ikiwa wewe si muumba, basi umeumbwa. Ukituambia mimi ni muumba, sijui nani mwenda wazimu aweza kuyaamini maneno yako unayozungumza. Kwa huna budi isipokuwa ukubali. Ndio Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu alikuwa katika usara Badr, wamewekwa pale msikitini, akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam salatu al-maghribi asoma suratu at-Tur, akafika hii aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, asema kada qalbi an yatira baina jambayya, ulikaribia moyo wangu kuruka kwa furaha, kwa utamu wa yale maneno aliyoyasikia. Sababu watu ambao wana akili wafahamu zile hujja zinaposimamishwa. Wa hadha taqsimun hasir, huwezi kutoka nje, ni vigawanyo, ni mmoja katika wawili. Kigawanyo ni imma uwe huku ama huku, ndio taqsim hasir, imefunga kwa wawili. Dhakarahu Allah bisighati istifham inkari, Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwa sigha ya istifham ya kuwafanyia inkar na kuwakemea, liyubayina anna hadhihi almuqaddimat ma'lumatun bidharura la yumkinu jahduha, vitangulizi hivi vyajulikana kwa dharura, huwezi kuvikataa. Yaqulu am khuliqu min ghairi shay'in, ay min ghairi khaliqin au min ghairi khaliq khalaqahum, ay min ghairi khaliqi khalqihim, am hum khalaqu anfusahum, am khuliqu min ghairi shay'in, ay min ghairi khaliqi khalqihim. Je, wameumbwa hawa pasipo kutokamana na kitu chochote? Yani bimaana hakuna aliyeumba yale maumbile yao walionayo. Am khalaqu anfusahum, au wao wamejiumba nafsi zao. Wa kila al-amrayni batil, na yote haya mawili ni batil. Fata'ayyana anna lahum khaliqan khalaqahum, ikabakia kuwa ni lazima wana yule aliyewaumba wao. Wa huwa Allah subhanahu, laysa hunaka khaliqun ghayruhu, ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna muumba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala laysa hunaka khaliqun ghayruhu. Qala ta'ala hadha khalqu Allah. Baada ya kutaja vile alivyoviumba Allah akasema hivi ni viumbe vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hebu nionyesheni wale wasiokuwa Allah wameumba nini? Ni kipi walichokiumba? Aruni madha khalaqu min al-ardi, nionyesheni katika hii ardhi wameumba nini hao. Am ja'alu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhim, Ama wamemwekea Allah washirika walioumba kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, wakachanganyikiwa sasa, hawajui nani wa kumwabudu, wakafanya ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala wale walioumba kama alivyoumba Allah. Na hili jambo haliko, si kweli. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidul qahhar, Allah ndiye muumba wa kila kitu, mmoja mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba mfano wa mdudu nzi, hata wakikusanyika wote kwa ajili ya kumuumba mfano wa nzi. Kwa hivyo hao miungu mnaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi hata kuumba mfano wa mdudu nzi, na haya madharau yali ya juu wamefanyiwa. Mdudu mtwevu ambaye ukimwona wewe wampiga hivi wamua. Sasa hao mnaoomba pasi na Allah, hebu waumbe mfano wa nzi, hata wasiumbe nyuki, itakuwa ni kubwa sana kwa wao, waumbe nzi tu. Allah asema lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, hawezi kuumba mdudu nzi hata wakikusanyika wote kwa pamoja kwa ajili ya kumuumba, hawawezi. Na hii ni kuonyesha udhaifu wao mkubwa waliokuwa nao, na maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza kwa kuwadharau hao wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonyesha udhaifu wao mkubwa. Bali si hivyo tu, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, nzi akiwaibia kitu hawawezi kwenda kumfuata wakamshika wakampokonya. Akiruka tu mita 3 juu hakuna anayemshika. Dha'ufa at-talibu wal-matlub, madhaifu wote, mwenye kuomba na kuombwa wote madhaifu. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون, na wale wanaowaomba pasi na Allah hawaumbi chochote bali wao ni wenye kuumbwa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun, anayeumba atakuwa sawa na yule asiyeumba? Je, hamkumbuki nyinyi? Hamfahamu? Hamtii akili? ومع هذا التحدي المتكرر, pamoja na hii challenge yenye kukariri katika Qur'an, lam yada ahadun قال لم يدعو أحد عفوا لم يدعي أحد أنه خلق شيئا، لم يدعي ساساني لم يدعي أحد أنه خلق شيئا. Pamoja na challenge hizi nyingi zilizokuja katika Qur'an, hapajatokea mtu akadai kuwa ameumba chochote, wala mujarrada da'wa, hata kwa kudai pia hataki kudai, ogopa ataonekana mwenda wazimu. Akatoka mtu akasema tu mimi ndo naumba mbingu. Pumbavu, amka kando huko, mimi sijui naumba jabali. Taangaliwa na kabla hujazaliwa ilikuwa hapo, ulikuwa wapi? Mjinga, ndoka hapa. Hakuna anayeweza hata kudai kwa urongo pia, kwa sababu ajua ataonekana mjinga safii, ataonekana mwenda wazimu, hakuna mtu atamsadikisha. Kipi utasema ukiumba kipi? Hii nikumbusha profesa mmoja. Saa nyingine ukiwa profesa wewe badala ya kuwa mwerevu wa mjinga, hasa wa maprofesa university hao. Wengi katika wale soma elimu ya dunia au katika kufar, mara nyingi wana maneno ya kufuru sana, wana maneno ya kufuru, na wajua wanaosoma katika vyuo vikuu maneno ya kufuru wanayozungumza. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika ile sharhi yake ya Ayatul Kursi na Barahin at-Tauhid ametaja ile tukio kuwa mwanafunzi katika moja wa vyuo vikuu alisimama profesa akasema kuwa hakuna Mungu, akataa ni uwepo wa Mungu. Akaambia la, na wewe uliumbwa na nani? Allah ndiye aliumba. Asema hata mimi pia najua kuumba.
Maneno kama yani hiwar kama ilijiri, sema yeye pia iwaweza kuumba. Akachukua nyama katia kwenye mkebe akafunika, akamwambia ngoja nitakuonyesha. Akaweka kabatini. Nyama ukiweka kwenye mkebe ukaweka kabatini siku mbili tatu itafanya nini? Itavunda, si itaoza. Kisha itaanza nini? Mabuu, sio? Kwa hivyo akatoa wale mabuu wale, akasema si hawa hapa naumba. Yule kijana akamwambia wako wangapi hapo ndani? Kanyamaza. Nauliza wangapi wa kike wangapi wa kiume? Kanyamaza. Wala kiasi gani cha chakula wote? Kimya. Akamwambia basi aliyewaumba ayajua majawabu ya hayo yote ndio kuuliza, si wewe ulioumba. Fabuhita alladhi kafar. Profesa akaonekana hana akili timamu na profesa wake. Hadha min alghabawa. Hakuna mtu aliyedai kuumba, hawezi kutokea mtu akadai yeye ndiye ameumba, pamoja na challenge zilizo katika Qur'an. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Allah akasema amwatun ghairu ahya. Kwa hao mnaowaomba makina Rodi kule, mnaowaomba kwenye makaburi ya Sargoi sijui wapi, mnaowaomba sijui wapi, amwatun ghairu ahya wala yash'uruna ayyana yub'athun, hata wajui lini watafufuliwa. Amwatun, ama wasimaiti wako macho basi watuone mwishi nao. Hao waingia pia katika aya amwatun ghairu ahya, pamoja na kuwa nyinyi waomba, Allah asema la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hastahiki kuombwa, hawastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo wala mujarrada da'wa fadlan an ithbati dhalik, hata madai pia mtu hadai, sababu atashindwa kuthibitisha. Fata'ayyana anna Allah subhanahu huwa al-khaliq wahdahu la sharika lah. Hii ni dalili ya yatosha hii moja kuwa Allah ndiye muumba, hana mshirika na yeye katika hilo, kwa dalili hii ya akili moja. Kisha akataja intidhamu amri alalami kullihi wa ihkamihi. Ile tutakuja kuzungumzia insha Allah na kumalizia kilichobakia katika kikao cha kesho insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin.